Kuna watu ambao walitamani wapate pesa, wamejaribu njia mbalimbali, lakini Bwana amesema hapa, na narudia tena neno hili ninapokwenda kuomba. Mungu ananiambia nakwenda kufungua milango yao ya fedha zao. Inua mikono yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, nakushukuru kwa sababu wewe upo mahali hapa, na hili ni taifa lako, watu wako wamewanunua kwa damu yako Yesu Kristo. Wamelisikia neno lako toka siku ya kwanza ya utukufu wako, na wamekuona ukijifunua katikati yao. Kumbuka Bwana, wako katika nchi, wamevaa mwili wa damu na nyama. Wengine wana wazazi wao, wengine wana vizazi vyao, wengine wana watoto wao, wengine wana mahitaji yao, wengine wana miji yao, wengine wanatafuta miji yao. Mungu wa Ibrahimu, kwa sababu hiyo nafungua milango yao ya fedha kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kwa kila mtu aliyefungiwa fedha zao, kila mtu aliyezuiliwa uchumi wake, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ninaamuru kutoka sasa, nafungua milango ya fedha zao. Bwana, wewe ndiye Mungu uliyeweka thamani za fedha kwa kila mwanadamu ama kila taifa, ili hizo fedha zifae kwa ajili ya watu wako, na wanapozitumia kwa utukufu wa jina lako, ni wapate kuinuliwa, wapate kujenga maboma yao, wapate kusomesha watoto wao, wapate kuendeleza miradi yao, wapate kufanya biashara zao, upate kutukuzwa Bwana, kwamba wewe ni Mungu naye wapa wanadamu fedha. Fedha na dhahabu umesema ni mali yako. Nami nafungua Bwana milango ya kimbingu ili wafungulie watoto wako fedha. Ninakusihi, fungua milango ya mbinguni, wafungue watoto wako fedha, wakazione fedha ambazo utazimiliki, utawamilikisha Bwana, nao watajua umewabariki kama ulivyoibariki Israeli. Neno lako ni amina na kweli, na hakuna anayeweza kulitangua. Ninaomba Bwana, nafungua milango ya fedha kwa watoto wako kwa jina la Yesu Kristo. Nafungua milango kwa makuhani, nafungua milango kwa kanisa, nafungua milango kwa watu wako wanaokujua na wasiokujua, ambao wana hofu yako. Nafungua hiyo milango kwao kwa jina la Yesu Kristo. Watu wako wasiwe maskini tena, wasiwe mikia tena, wasisimangwe tena, wasiharibiwe tena kwa jina la Yesu. Adui wa msalaba, adui wa msalaba, achilia uchumi wa wanadamu. Adui wa Kristo Yesu, achilia uchumi wa wanadamu, achilia uchumi wa kanisa, achilia uchumi wa watakatifu. Adui wa msalaba, shetani na maajenti wako kwenye anga, asikie anga la kila moja, anga la nyumba zao, anga la mashamba yao, anga la watoto wao, anga la nchi yao, anga la kazi zao. Achilia uchumi wa watu, achilia fedha zao. Jesus, achilia uchumi wao kwa jina la Yesu. Kila aliyeshikiliwa uchumi wake, kila aliyenyang'anywa fedha, Biblia inaniambia fedha na dhahabu ni mali ya Bwana, sio mali ya shetani. Shetani ye kazi yake aliwaibia wanadamu. Nasema kwa jina la Yesu, kila aliyeibiwa fedha zake, kila aliyeibiwa kampuni yake, kila aliyeibiwa uchumi wake, kila aliyeibiwa rasilimali zake, rudisha, rudisha, rudisha. Sema rudisha. Mwambie shetani na mawakala wake, rudisha, rudisha. Sema rudisha. Kuzimu, rudisha. Rudisha fedha zangu, rudisha uchumi wangu, rudisha kampuni yangu, rudisha biashara yangu, rudisha. Yes. Mungu anafanya vita kwa sababu anaenda kuliinua kanisa. Hiki Ni kiwango kingine. Mungu anapigana juu ya uchumi wa wanadamu. Jesus. Kuna watu wengine waliibiwa fedha zao kwenye benki. Mungu anarudisha hizo fedha. Nakwambia zinarudishwa benki, zinarudishwa kwenye hiyo kampuni, zinarudishwa hizo fedha, zinarudishwa kwa jina la Yesu. Bwana ananiambia wataniona kwenye fedha, wataniona kwenye uchumi wao, wataniona kwenye nchi zao, wataniona kwenye mashamba yao, wataniona kwenye biashara zao, wataniona kwenye ufugaji wao, wataniona kwenye vilimo vyao. Pokea kwa jina la Yesu. Bwana anafuta maskini kwenye mikono yako. Bwana anafuta maskini kwenye ufahamu wako. Waliachilia umaskini kwenye ufahamu. Kila kitu nasema nashindwa, nitaanzia wapi? Wewe utaanzia wapi? Mungu anaanzia kwako. Nafungua ufahamu wako, nafungua mikono yako, nafungua uchumi wako, na kufutia maskini, na kufutia fukara katika jina la Yesu Kristo. Na mateso yote ambayo yamesababisha fedha nyingi ziende kwenye mateso, fedha nyingi ziende kwenye magonjwa, fedha nyingi unachukua tu ni kama unahamisha, mateso yanatokea, shida zinatokea. Bwana anafuta hayo mateso, Bwana anafuta hayo magonjwa, Bwana anafuta hayo mikosi, Bwana anafuta hayo mauti, inafutwa kwa jina la Yesu. Sikiliza, walilifanya kanisa la Kristo, walilifanya watu wa Mungu, wakawafanya maskini ili Kristo adharauliwe, aonekane si kitu. Kwa hiyo wenye kushika fedha ni wale ambao hawamtaki Kristo, ama Wakristo dini ambao ndani yao hawataki Mungu awaongoze. Sikiliza, Biblia inanifundisha, nasema wa mwisho atakuwa wa kwanza, wa kwanza atakuwa wa mwisho. Sema amina. Unanisikiliza? Unanisikiliza vizuri? Biblia nasema wa kwanza atakuwa nini? Kuja, kuja, kuja hapa wazee. Njoo hapa, njoo, njoo. Hapa mnaona hawa watumishi vizuri? Angalia huko. Nani wa kwanza hapa? Huyu hapa. Tembea bwana, wewe ni wa kwanza. Twende. Nisikilize tu, angalia vizuri. Twende, twende, fuata, fuata, fuata. Huyu ni wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Twende, twende. Haya. Biblia inasema hivi. Wa kwanza atakuwa wa mwisho atakuwa wa. Sasa kabla Mungu hajafanya vice versa, nisikilize. Mungu ananiambia shetani aliona kanisa la kweli la Kristo jinsi ambavyo lilitakiwa limiliki mali, limiliki utajiri. Biblia inasema utajiri na heshima naam viko kwangu, asema Bwana. Viko kwa nani? Na wewe aliyekuokoa ni nani? Si Bwana Yesu. Sasa anasema hivi, utajiri na heshima naam viko kwangu, asema Bwana. Mali, fedha na dhahabu ni mali yangu. Sasa shetani alipoona namna hiyo akabadilisha haraka, akawapiga watu ufahamu. Kwa hiyo watu wanamtaka Roho Mtakatifu, wanamtaka Mungu, lakini mali wakaambiwa hakuna. Wakachukuliwa hiyo nyota, wakachukuliwa ile kibali. Unanisikiliza vizuri? Kwenye ulimwengu wa roho kanisa likanyang'anywa kibali. Kumbuka alipewa pia Adam mamlaka ya kutawala na kumiliki. Sasa aliyemnyang'anya alikuwa si ni shetani. Sasa sikiliza, shetani alipoona watu hawa wanatishia ulimwengu kwa sababu wana bwana wao, yeye akawahadaa kwa namna alivyoweza, akalinyang'anya kanisa la kwanza la watakatifu, mali ya Mungu aliye hai, Yesu Kristo aliyemwaga damu yake msalabani. Akawanyang'anya kwenye ulimwengu wa roho, akawapelekea wale ambao wanamsujudia, ambao kwa kweli hawaongozwi na roho. Unanielewa? Ndio akawapa utajiri. Alafu kanisa la Kristo la roho, la watu wanaompenda Mungu, watu wanaomsikiza Mungu, watu waliojaa Roho Mtakatifu, wakaachiliwa maombolezo na umaskini. Maombolezo na nini?
Na maskini, sikilize. Kwa hiyo walichofanya sisi ambao kanisa lilikuwa la kwanza linaongozwa la Kristo na Roho wake, sisi likawa maskini. Likawa nini? Maskini. Kwa hiyo linafuata la mwisho. Ndio maana kila mahali kanisa la kweli la Kristo linaonekanaga la mwisho, wenye utajiri na nini, wengine ambao hata hawana haja na Kristo. Sasa sikiliza, Bwana anaambia kwa sababu yeye ni Alfa na Omega, yeye ni mwanzo na mwisho. Anataka kupindua, anafanya vice versa. Unanisikiliza? Biblia inasema wa kwanza atakuwa wa sasa huyu wa kwanza, haya geuka. Pokea utajiri wa Kristo. Pokea utajiri wa Kristo. Pokea fedha na dhahabu. Pokea utajiri wa Kristo. Pokea utajiri wa Kristo. Pokea kwa jina la Yesu. Hakika kutoka leo utaona Mungu anaishi. Mungu ananihakikishia, anaambia nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, utajiri na heshima anarudisha kwa kanisa, anarudisha kwa kanisa, anarudisha kwa kanisa katika jina la Yesu. Sijui kama mtu ameelewa. Hii imeshatoka my friend. Hii imeshakuwa. Usiniambie kazi inaenda kupatikana wapi. Mungu anaweza akakondoa hata macho kwenye ardhi ya nyumba yako zikatoka dhahabu. Mungu anaweza akabadilisha upepo ghafla zikatokea mali za ajabu na fursa za ajabu. Sema amina wewe. Nikwambie kitu kimoja ambacho Bwana ananisisitiza mahali hapa. Moja tu. Wapendeni maadui waliokuwa wanawaudhi. Wapendeni maadui waliokuwa wanawaudhi nyuma, maana hawatawashika tena. Maana hichi ni kipindi cha kanisa kuinuliwa juu. Kanisa limeinuliwa juu. Kanisa limeinuliwa juu. Limeinuliwa juu. Maana usipowapenda kwenye moyo wako watakuvuta. Wewe wapende lakini usiwe na neno nao. Wewe wapende lakini usikae meza moja ukala nao, maana unawajua ni maadui. Wewe wapende tu, achana nao, maana wewe ni mbarikiwa. My God. Wewe ni mbarikiwa wewe. Wewe ni mbarikiwa. Wewe ni mbarikiwa wewe. Wewe ni mbarikiwa wewe. La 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 la. La. Ya. Ah. Wewe ni mbarikiwa. Wa.
Mpe Yesu makofi kabisa. Hakika unakwenda kumwona Mungu. Maisha yako yamebadilishwa, unaingia Kanaani yako katika jina la Yesu. Mateso bye bye, magonjwa bye bye, ulemavu bye bye, mikosi bye bye, umaskini bye bye. Wewe uko juu katika jina la Yesu. Imekuwa, imekuwa.